Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kulishuhudiwa kizaazaa katika kituo cha afya cha Sosiot kaunti ya Kericho baada ya familia moja kuzua balaa kufuatia kifo cha mpendwa wao, ikidai kuwa kifo chake kilitokana na utepetevu wa wahudumu wa afya kwenye kituo hicho. Anavyoarifu mwanahabari Catherine Muraget, familia hiyo ilimvamia kituo hicho ikitaka kupewa taarifa kamili kuhusiana na kifo cha mpendwa wao.
Ilikuwa simanzi katika kituo cha afya cha Sosiot kaunti ya Kericho baada ya Florence Chepkemoi, mama mwenye umri wa miaka 44, kupoteza maisha kutokana na kile familia inadai utepetevu wa wahudumu wa afya.
Wiswe ninye. Wiswe.
Marehemu ambaye anaripotiwa kuwa na shinikizo ya damu alikimbizwa katika kituo hicho siku ya Alhamisi mwendo wa saa 5 asubuhi baada ya hali yake kuzoroteka na kuripotiwa kufariki muda mfupi baadaye. Ila familia inadai hakupata huduma za haraka.
Kitu yenye imetokea hapa Sosiot ni kitu ya kusikitisha sana. Me, I'm just very worried na madaktari wa hapa Sosiot. Mtu anakufa tu na muko hapo. Shida iko wapi?
Asubuhi alitupigia simu kwamba amelemewa, lakini kitambo afike hapa hospitali ya Sosiot haikuweza kusaidia.
Aidha, wameitaka serikali ya kaunti kushughulikia swala la wahudumu wa afya na vifaa vya matibabu kwenye kituo hiki wanachokitegemea.
Madaktari wakaniambia ndo ambulance ya mwisho kuna steps lazima ifuatwe. Kwa emergency issue kuna step lazima ifuatwe. Kwa emergency issue. Si mtu anachukuliwa kwanza, akishasaidika wakuja wafuate hiyo mambo baadaye.
Mwakilishi wadi wa Cheptororiet Seretut Aaron Rotich akiwanyoshea lawama wahudumu hapa.
Hospitali haiwezi kaa pale bila mtu kuhudumiwa. Hivyo pia hapa kando tuko na pia na ambulance. Unaona pale hiyo ambulance iko pale, driver kujaribu kutafutwa hapatikani, kupatikana pia analewa.
Patikani.
Hata hivyo, waziri wa afya kaunti ya Kericho Dr. David Ekwam alielezea kwenye taarifa yake kuwa mwenda zake Florence Chepkemoi alikuwa akipokea matibabu katika kituo kimoja cha kibinafsi kabla ya kuhamishwa kituo hiki. Ingawa alipofikishwa hapa, daktari aliyempokea alibaini alikuwa tayari ameaga. Uchunguzi tayari umeanzishwa kubaini ukweli. Mwili wa marehemu ukiwa umelazwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya Sigowet, ambapo upasuaji pia utafanyika. Catherine Imurgit, KTN.